Okay, maybe labda hii inaweza kuwa namna rahisi ya kueleza kwa ufupi. Of course sio kitu ambacho kinaweza kachukua muda mrefu, muda mfupi sana kukielezea, na pia sio kitu ambacho kinahitaji kuchukua muda mrefu kukielezea. It's a bit complex, lakini it's very simple but also very complex. Lakini maybe want to share with you this model ambao naitumia kufundisha na inaweza kusaidia at least kuelewa kirahisi sana kwamba we have a body, lakini tunajua kabla mwili haujawepo there was a spirit that is connected to God. Na nyuma ya huu mwili tunaouona nje, mwili kwa maana ya mind, akili, mind, emotions and a physical body, there is an engine ndani yetu ambayo ni spirit. Tunajua wewe Mkristo, tunajua kwamba roho iliumbwa, ilikuwepo kabla ya mwili kuwepo. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema alitutambua kabla hata hatujazaliwa. Hata Yesu kuna wakati alikuwa anajibu maswali anaambia nilikuwepo hata kabla Ibrahim hajakuwepo. You understand? Na ukisoma pia Biblia hiyo inasema pia Yesu alikuwepo mbinguni wakati dunia inaumbwa. Umenielewa? You understand? Kwa hiyo we were here before the body. Kwa hiyo hatujazaliwa sisi na hivyo hatutakufa. Hatukuja duniani na hivyo hatutaondoka. We were not created, so we will not be destroyed. Miili yetu inaweza kuwa destroyed, inaweza kafa, inaweza kaumwa, inaweza kufanyaje, but you and me are permanent. Sasa me and you ambaye ni roho, tuna every possibility, tuna power zote, tuna intelligence isiyokuwa na ukomo. We are timeless, we cannot be measured, we are beyond everything. Actually, we are connected to the supreme creator of this universe, which is God. Kwa hiyo sasa, but ili tuweze ku experience life, kwa maana the living, functional life, tangible life, we needed a body, tulihitaji mwili. And Mungu kulingana na design na plan akatupa mwili aliyokupa wako, alionipa mimi, na tunautumia huu mwili kama loud speaker la spirit iliyoko ndani mwetu. Sasa ili nguvu zilizopo katika spirit, hii power, ili wewe uweze kujidhihirisha vizuri kwenye mwili, there is a bridge between you and the body, na the bridge inaitwa nafsi. Nafsi haishikiki. Nafsi ni all the training uliojifunza, knowledge, behavior, experiences, emotions and everything. Everything kinachohusiana na mind, emotions na behavior, mambo uliyoamini, mambo unayoyachukia, unayoyapenda, pain and unforgiveness, all these zinatengeneza nafsi. Kwa hiyo spirit hakuna anayeweza kuigusa. Spirit hakuna anayeweza kuitempa na chochote. The power that is within the spirit is unlimited, cannot be touched, cannot be altered by anybody. But for these powers to be transmitted, kufika kwenye na mwili uweze kuzi access, tunahitaji a very clear soul, clear nafsi. Na hapa ndiko problem ilipotokea au inapotokea kwa watu wengi. Tuna kwanza, uongo wa kwanza tunaulishwa ambao tumeukandamiza kwenye nafsi zetu ni kwamba we are the body, kwamba tulizaliwa, kwamba tutakufa, kwamba we have very limited time. This is the first lie. Huu ndio uongo namba moja ambao tumelishwa na tunashindwa ku access ile power yetu kwa sababu we believe we are the body. Sasa mwili una mapungufu, mwili unaweza kuwa na mapungufu ya kiuchumi, mapungufu ya elimu, mapungufu ya nini, mapungufu ya nini. You can have all this. The body can never be complete, but we are 100% complete. Sasa tunaning'inia kwenye incompleteness of the body and mind and the universe.
Tunapoteza ufahamu wa completeness ya sisi unlimited. Kwa hiyo my journey, my job is to help people to clear their soul through giving them new training, new insights, kama hivi tunavyoongea. Once you clear this gate, the spirit comes out na huhitaji hata kuipangia cha kufanya. Utaanza kupata visions, dreams, wisdom, breakthrough. There is a way life will be unfolding itself katika namna ambayo you don't use so much efforts. And this is my journey of life. I don't know kama nimeweza kuelezea uhusiano vizuri, lakini this is it. Maybe you can have more questions, now we can talk.